Hii ni Mtoro TV.
A'udhu billahi samiin alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah thumma salatu wassalamu ala rasulillah. Ikhwan, ndugu zangu, wa baada kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehema na amani zake subhanahu subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bal ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa naye Allah tabaraka wa taala pale Mwenyezi Mungu aliposema warafa'na laka dhikraka. Ikhwan, ndugu zangu, ama anwani yangu leo hii inaitwa sautu fil manami, kuota ndoto ya sauti. Sauti ukaisikia usingizini, nini maana yake? Inshallah twende pamoja tuweze kuona matukufu yanayozungumzwa katika sauti. Tunaanza kwa kusema kwamba nukta yetu ya kwanza nasema kuota sauti ya mwanadamu usingizini inajulisha huo ni utajo wako kwa watu wa jamii. Hivyo yani sauti ya mwanadamu sio ya ng'ombe wala nini. Unasikia sauti ya mwanadamu, jinsi utakavyosikia iki nini, ndivyo utajo wako wewe ulivyo katika jamii. Ama nukta ya pili ya ndoto ya kuota sauti usingizini, tunasema sautu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa sauti yake ni yenye nguvu, basi ndoto hiyo inakujulisha haya yafuatayo, kwamba hiyo ni nguvu yako ya sauti kwa watu na utajo wake kwa watu. Yani sawa sana kusema, yani wewe ukiongea na watu tu unakubalika. Yani ni kana kwamba Mungu anakupa hope, anasema kama unataka kwenda kugombea nenda kagombee, ukifika tu ukiongea tu watu watakuitikia, wanaripuka. Kwa sababu tayari Mungu ameshakueleza kwamba ulimi wako una nguvu kwa watu. Mashallah. Ama nukta ya tatu ya ndoto ya kuota sauti usingizi, tunasema sautu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa sauti yake imekuwa dhaifu sana, basi ndoto hiyo inakujulisha ya kwamba utajo wako mbele za watu na umaarufu wako mbele za watu na kauli yako mbele za watu utakuja kuwa dhaifu. Ama nukta ya nne ya ndoto ya kuota sauti usingizini, tunasema sautu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa anajitahidi kuinua sauti yake ili asikike, lakini inashindikana. Lakini wapi, kasauti kanaishia tu hapa hapa. Unataka upige sauti watu wakusikie kule, lakini wapi, hakuna anayekusikia. Basi njozi hiyo inakujulisha ya kwamba unasalitiwa na baadhi ya watu katika mambo yako, na usaliti huo ukubwa wake ni kulingana na jitihada yako ya kuinua sauti yako, ndio ukubwa wa ile nani. Ama fasiri yake ya pili ya nukta hiyo ya nne tunasema uongo, hofu, upotofu vinakuandama. Ama nukta ya tano ya ndoto ya kuota sauti usingizini, tunasema sautu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa kaisikia sauti ya mwanadamu ikimuita, unaitwa Khamisi, Sheikh Khamisi, Sheikh Khamisi, hivyo unaitwa hivyo. Sauti kile inamuita au akasikia sauti ikiongea ya mwanadamu inakuongelesha, njoo, njoo huku, njoo. Basi ndoto hiyo inakujulisha ya kwamba utapata utawala na uongozi kulingana na ukubwa wa sauti ambayo ulikuwa ukisikia au ilikuwa ikikuongelesha. Lakini pia hiyo hiyo nukta hiyo ina fasiri nyingine, tunasema hiyo ni kuchukuliwa kivuli chako. Maana yake nyingine tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa anasikia sauti ya mwanadamu ikimuita au ikimsemeza, basi maana yake ni kwamba hiyo ni kuchukuliwa kivuli chako na wachawi, au kuwa na chale tochi za kichawi au mihuri ya kichawi, au unaandaliwa kuchukuliwa msukule Punde utakapoitika wito huo, au unachukuliwa kichawi kwenda kuangishwa. Subhanallah, wallahi Mungu atulinde sana yani. Naona utasikia watu wengine wanasema nilikuwa nasikia kabisa mtu ananiita usiku, fulani fulani, njoo mimi niko hapa, njoo. Nasema hii sauti ya nani? Hii sauti ya fulani. Tena pengine ashakufa huko zamani, ashakufa, unasikia nakuita. Subhanallah. Haya. Nukta ya sita ya ndoto ya kuota sauti usingizini, tunasema sautu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa sauti ya mwanadamu imesikika kwa wanyama. Basi ndoto hiyo inakujulisha ya kwamba hayo ni manufaa makubwa utakayoyapata katika maisha yako. Ama nukta ya saba ya ndoto ya kuota sauti usingizini, tunasema sautu fil manami. Mtu anapolala kisha akaota kuwa anapandisha sauti yako mbele ya sauti ya mwenye elimu. Unapandisha sauti yako mbele ya sauti ya mwenye elimu, basi ndoto hiyo inakujulisha kwamba unapandisha madhambi, yani unapandisha madhambi juu ya madhambi, maanake unaambiwa punguza madhambi hivyo yani. Ama nukta ya nane ya ndoto ya kuota sauti usingizini, tunasema sautu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa kasikia sauti ya mbuzi, mee, yani vitu vya namna hiyo, basi njozi hiyo inakujulisha ya kwamba upole kwa kipenzi wake au kufanya wema kwa mwanamume mkarimu. Hiyo ndiyo maana. Ama nukta ya tisa ya ndoto ya kuota sauti usingizini, tunasema sautu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa kasikia sauti ya kondoo, unasikia vitu kama hivyo, basi njozi hiyo inakujulisha ya kwamba hiyo ni furaha na chumo na kheri na fursa ya kuifikia zawadi yako kutoka kwa mwanamume mtukufu na aliye maarufu. Ama nukta ya 10 ya ndoto ya kuota sauti usingizini, tunasema sautu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa kasikia sauti ya punda, basi inaitwa ile, basi njozi hiyo inakujulisha ya kwamba ni jambo baya litakalokukuta kutoka kwa adui yako mjinga. Hiyo ndiyo maana yake. Ama nukta ya 11 ya ndoto ya kuota sauti usingizini, tunasema sautu fil manami, ya kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa kasikia sauti ya ng'ombe dume au ng'ombe jike, basi ndoto hiyo inakujulisha ya kwamba utaingia katika fitna nzito katika maisha yako. Ama nukta ya 12 ya ndoto ya kuota sauti usingizini, tunasema sautu fil manami, ya kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa kasikia sauti ya ngamia, basi njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo, kwamba utapata safari iliyokuwa nzuri, kama safari ya kwenda hija au safari ya kwenda jihad au safari ya biashara yenye faida kubwa kabisa utakwenda kuipata. Ama nukta ya 13 ya ndoto ya kuota sauti usingizini, tunasema sautu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa kasikia sauti ya simba, basi njozi hiyo inakujulisha ya kwamba matatizo, haiba, hofu ya kumwogopa rais au kiongozi mdhulumati. Hiyo ndio iko hivyo. Ama nukta ya 14 ya ndoto ya kuota sauti usingizini, tunasema sautu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa kasikia sauti ya farasi, basi njozi hiyo inakujulisha ya kwamba ni utukufu na nguvu kwako wewe. Ama nukta ya 15 ya ndoto ya kuota sauti usingizini, tunasema sautu fil manami, ya kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa kasikia sauti ya mbwa akibweka, basi njozi hiyo inakujulisha ya kwamba maneno ya watani zako yasiyokuwa na maana. Hayo ni maneno ya watani zako yasiyokuwa na maana. Basi nukta ya 16 ya ndoto ya kuota sauti usingizini, tunasema sautu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa akasikia sauti ya paka, basi njozi hiyo inamjulisha ya kwamba kwa kuambatana na wasengenyaji. Hiyo ni fasiri ya kwanza. Fasiri ya pili, mji wako Unawangiwa na wachawi. Subhanallah. Ama nukta ya 17 ya ndoto ya kuota sauti usingizini, tunasema sautu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa kasikia sauti ya panya, basi njozi hiyo pia inakujulisha ya kwamba mkusanyiko wa mazoezi au mkusanyiko wa riziki au madhara kutoka kwa mwanamume muovu au mwizi huyo. Au fasiri yake nyingine tunasema mashetani ndani ya nyumba yako yametawala. Mungu akulinde. Ama nukta ya 18 ya ndoto ya kuota sauti usingizini, tunasema sautu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa kasikia sauti ya mbwa mwitu, basi ndoto hiyo pia inamjulisha ya kwamba unahofishwa na wezi. Chukua tahadhari. Ama nukta ya 19 ya ndoto ya kuota sauti usingizini, tunasema sautu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa kasikia sauti ya bweha akibweka huko, basi ndoto hiyo inakujulisha ya kwamba tabu na vifungo vimekuandama. Ikhwan, ndugu zangu, ama baada ya nukta hii ya 19 ya ndoto ya kuota sauti, nipende kuishia hapo. Insha Allah biidhnillahi tabaraka wa taala, takuja kukupa mwendelezo wake mwingine wa ndoto ya kuota sauti usingizini. Lakini nikwambie, ndoto yako ni maisha yako, ndoto yako ni mali yako, ndoto yako ni kila kitu kwako. Usikubali kuidharau ndoto yako, usikubali kuitupa ndoto yako. Kwa hakika utakuwa umepoteza kitu muhimu sana katika maisha yako. Ndugu zangu, kabla sijakuaga, nipende kuambia kwamba hapo chini ya video hiyo kuna maandishi mekundu maandishi yameandikwa subscribe. Nikuombe tafadhali, yallah yarhamukallah, nao Mwenyezi Mungu akurahimu, yabonyeze hayo maandishi mara moja hapo chini, kisha itakuja alama ya kengele, nayo hiyo malizia mara moja. Hiyo inatufanya mimi na wewe tuendelee kuwa wanafamilia wa channel hii, na kila zuri tutakapoliweka hapa, basi tutafikiwa kwa upamoja wetu na taarifa zitatufika kwa haraka inshallah. Ni kuage basi kwa kusema dumu fi riayati llahi wa amni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hii ni Mtoro TV.